Na kuna jambo lilitangulizwa na msemaji wetu kabla ya mwenyekiti la kuombwa kuwa mlezi. Jambo hilo halina utata, nimelikubali na kuwa mlezi.
Allah.
Mimi napenda sana mambo ya ilmu na mambo ya kusoma au kuona watu wanasoma. Tutaendelea kushirikiana na kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba Kilinjiko inazidi kwenda mbele zaidi, na baadaye hapa badala ya kuwa ni Kilinjiko Secondary School iwe ni Kilinjiko University,
Takbir!
Jamiatu Kilinjiko Al-Islamiyya. Na mimi napata fahari kubwa kwa kuona ndani ya nchi yangu kuna shule kama hizi. Hata wanapokuja wageni hapa Tanzania kutoka nje wakazungumza kuhusiana na masuala ya kiilmu, basi moja ya sehemu inayotakiwa kuizungumza mimi kwao ni kuitaja shule ya Kilinjiko. Au ninapopata nafasi ya kwenda nje, ikiwa tunazungumzia jambo la ilmu na tunaulizwa sana juu ya masala kama hayo, basi itakuwa Kilinjiko ni moja ya shule bora za kuzitaja na kujifaharisha nazo huko kwa wenzetu nje. Nimefurahishwa Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi tulikuwa naye hapa kwa kunitembeza kuona mambo mbalimbali katika sehemu mbalimbali za elimu na hasa mambo ya ufundi. Nimeona jambo muhimu sana. Ninakumbuka nilikwenda Ujerumani na nilifuatana na Sheikh Said Khamis Mataka, jambo ambalo tuliambiwa kule kwamba jitahidini sasa kuwahamisha watu waje wasome mambo ya ufundi, kwa sababu mambo ya ufundi yanamfanya mtu hata kama hakupata ajira anaweza akajiajiri. Wazungu walikuwa wanatuambia mambo kama hayo, walikuja kuona kwamba sasa hapa Kilinjiko kuna jambo kama hilo. Hili ni jambo zuri, na nawaomba Waislamu kote nchini wafahamu kama Kilinjiko kuna jambo la namna hii, kwa hiyo waje wajiandikishe na walete watoto wao waje wasome. Panasomeshwa kila kitu kama mlivyosikia, lakini la kuangalia zaidi pia ni kumtengeneza mtoto wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu akiwa amesoma elimu ya dini peke yake. Misikiti haitutoshi, wa maimamu misikitini haitoshi, alafu sidhani kama mnaziweza hizo fujo za misikitini. Utoke Kilinjiko umesoma elimu yako wafuata kumtoa shekhe wa pale, utaumia, utajikuta unatema mate hayafiki popote, hayafika begani. Lakini kama itakuwa watu wamesoma elimu hizi za ufundi, itakuwa wanafanya shughuli zao za ufundi, lakini pia wanatoa huduma ya mambo ya kutoa elimu ya Kiislamu. Hili ni jambo muhimu sana, hilo limenifurahisha hili. Ni jambo na mimi nalisema sana kila mara nalizungumza kwa Waislamu. Umefika wakati Waislamu tuzinduke kwamba hakuna jambo ambalo litaweza kumsaidia Muislamu zaidi ya ilmu. Ilmu ndio kitu cha peke yake. Kila mmoja anafahamu Mtume katuambia nini juu ya umuhimu wa ilmu. Kila jambo hali vizuri kama ilmu hakuna katika jambo hilo, liwe la dunia liwe la akhera. Hata yule Ahmad Raslani alipozungumza katika Zubad, wa kullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Lazima uelewe namna kufasiri.
Yani mtu yote ikiwa anafanya jambo hali ya kuwa hana ujuzi nalo, jambo lile halitofaa wala halitotengemaa vizuri. Ikiwa ni mambo ya dini, ibada zake zitakuwa zimeharibika kwa sababu kafanya ibada bila ya ilmu. Na ikiwa ni mambo ya dunia, itakuwa vile vile ameboronga boronga tu, kajifanya fanya tu, lakini lile jambo halijui, kwa hiyo atakuwa ameharibu. Anasema al-ilmu nurun liman yas'a linailihi waljahlu dhulmatu qalbin la yufiduhu. Yani elimu ni nuru kwa yule ambaye anaendea mbio kuipata ile ilmu, lakini ujinga ni kiza cha moyo, hakiwezi kufidisha, hakiwezi kusaidia, hakina manufaa. Lazima watu wasome ilmu. Wahitimu mpo, walimu wapo wamesomesha. Zile aya za mwanzo mwanzo zilizoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zaeleza nini? Zile zinaeleza ilmu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kusoma. Lakini haikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume anashushiwa aya, hakuambiwa kwamba aya toa zaka. Aya ya kwanza hakuambiwa toa zaka. Aya ya kwanza hakuambiwa funga mwezi wa Ramadhani. Aya ya kwanza hakuambiwa swali, hakuambiwa hivyo. Kaambiwa iqra, soma. Soma. Hii iqra, soma. Alafu la ajabu katika kanuni za kilugha, lugha ya Kiarabu ina kanuni zake maalum. Ukieleza kitu lazima apatikane mfanyaji na kinachofanywa, yani mtendaji na mtendwa. Sasa ukisema iqra, tutahitaji kumpata mtendwa. Yule mtendwa atakuwa lazima atajwe, lakini hapa hakutajwa katika iqra. Ameambiwa mtume asome tu, lakini hajaambiwa asome nini. Hakuna mahali panaeleza mbele yake kwamba soma elimu kadhaa, soma kitu kadhaa. Hakuna. Ameambiwa asome tu. Watu wa balagha anasema anapoondoshwa maamuli, anapoondoshwa mtenda, maana yake ni kutaka kufanya faida ipate kuenea, litaumma alfaida, ile faida ipate kuenea, kwamba soma elimu yenye manufaa yoyote ile, elimu ya dini isomwe na elimu hizi nyingine zisomwe. Ndio maana leo tuna jambo la shule ya Kilinjiko hapa, tunasomesha kila kitu. Au ni maguso yangu katika upande wa elimu kwamba kumbe Muislamu jambo lake la kwanza ni elimu bwana. Yanatakiwa kila Muislamu apate tambihi kwamba ala, kumbe Muislamu jambo lake la kwanza ni elimu bwana. Mtume aliambiwa soma bwana. Yaani jambo la kwanza lililoshuka ni zile aya 5, anaambiwa mtume asome. Kwa hiyo kumbe Muislamu anatakiwa kusoma basi. Kumbe Muislamu hatakiwi kufanya jambo kibaba baba, anatakiwa afanye jambo baada ya kuwa kalisoma analijua. Sasa mbona kuna kuwa na kasida au mwimbo wa kwamba Waislamu hawakusoma? Hili inatakiwa tuweke question mark. Kwa nini kuna hili neno kwamba Waislamu hawakusoma? Afu kiangalia unakuta kweli Waislamu tutakuwa wengi wetu hatukufika mbali. Inaeleweka uzuri eh? Kwa nini? Tumekuwa hatuna juhudi ya kusoma kile ambacho tumeamrishwa na Mungu kusoma. Sheikh amesema hapo kusoma ni ibada, kusoma ni lazima. Kwa hiyo Waislamu tusomeni. Alafu tusomeni elimu zote. Kwa sababu Mungu alipotuambia tusome, hakututajia tusome nini. Aliachia ili faida ipate kuenea. Kwamba kila elimu ambayo ina manufaa inatakiwa tuisome. Sasa tunaposema hiki kizungu ni elimu ya watu, sisi haifai, maana yake sisi ni wacha Mungu, sisi watu tunaupanyongo ulimwengu. Sheikh Shabani kupanyongo nataka tufasiri vizuri, tufasiri vizuri Sheikh. Ndio maana Nabiullahi Yusuf alipokuwa amepatwa pale katika ghayabatil jub, wale watu wakamchukua mpaka Masri, wakaamua kwamba wamuuze au wafanyeje, lakini aya inasema wakanu fihi minazahidin. Wakawa ni kitu wamekipata lakini hawana haja nacho sana. Yaani maana yake ni kwamba zuhudi kupanyongo ni kukipata kile kitu kwanza, alafu ikawa wale wahangaiki na kile kitu, ndio zuhudi.
Sio zuhudi wewe hujakipata kitu afu unajifanya mimi mcha Mungu, mimi ulimwengu sina haja nao. Huna haja nao kwani umepata? Pata alafu tuone kweli wewe uwe na gari zuri alafu alikufanya usiswali. Unaendelea kuswali vile vile. Una shamba zuri lakini bado unaswali vile vile. Wewe ndio zahid. Lakini sasa wewe vitu vyote huna, sasa mimi mambo aka mambo ya dunia aka hata kufanya kazi hutaki, wewe unasema uko katika zuhudi. Kwa hiyo Uislamu hauko huko. Rejea Sheikh kitabu kinachoitwa Sharh ya Sunan ya Abi Daud, utapata maelezo zaidi pale kuhusu az-zuhud ni ipi haswa, ili walimu wapate kuifasiri vizuri. Zuhudi sio kukosa kitu, ni kuwa na kitu alafu hakikushughulishi yakakufanya huwezi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kukosa kama wanaofasiri baadhi ya watu wengine, maana ni kukosa. Sio kukosa. Kwa hiyo tusemeni ilmu, tuwe na walimu wazuri, tuendelee. Hilo jambo la kwanza. Lakini jingine ambalo nataka kuligusia kidogo hapa, kuna mambo yanatakiwa tuyafanye. Hili la kwanza la mambo ya ilmu, tusomeni ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Hii elimu ya mazingira, secular education, hii tuisome, tupate mawaziri, tupate madaktari, tupate mainjinia. Nadhani tunaelewana. Hatuwezi kumpata daktari kwa mtu aliyesoma nahau. Sheikh Mbataka tutampata nani? Hatuwezi, kwa sababu yale ni mambo mengine. Hatuwezi kumpata engineer kwa fiqh tu peke yake. Tumpate engineer kwa kusoma hizi elimu ambazo zitamfanya awe engineer na asome na hiyo elimu ya dini, achanganye vitu viwili. Mimi nimefurahishwa sana kuona watu hapa. Hata kijana mmoja mwalimu alikuwa, tumefika katika maeneo ya kitengo cha mambo ya lugha na nini, ikiwemo lugha ya Kiingereza, Kiswahili nadhani na Kiarabu. Basi akawa ananiambia, ananisemesha kwa Kiarabu, urahibuka. Mimi nikawa namsikiliza tu. Kwamba Kiarabu sasa kinazungumzwa hapa. Na Kiarabu amezungumza Sheikh Muhammad Qasim kwamba watu hawana haja nacho. Watu wanazungumza Kiingereza sana, labda kama lugha nyingine kama hivyo Kifaransa, na nyingine zimekuja siku hizi kama Kichina, na nyingine zitakuja Kidachi na nini, zitakuja nyingi tu. Lakini lugha yako wewe, lughatul Qur'an, ni lugha ya Kiarabu, lughatu ahli aljanna fil janna, lugha ya watu wa peponi. Peponi hakuna Kiswahili, peponi hakuna Kiingereza, peponi hakuna Kidachi, peponi hakuna Kifaransa, peponi hakuna Kichina. Kule ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namna hiyo. Kwa hiyo lazima kama Muislamu usome lugha ya Kiarabu. Mtume anasema taallamu al-arabiyya wa'allimuha an-nas, jifundisheni Kiarabu na muwafundishe watu wengine Kiarabu, wajue Kiarabu. Mtume alipoulizwa kwa nini, Mtume akasema kwa sababu Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu, na mtume wenu mimi hapa, mtume wenu Muhammad, mimi ni Mwarabu, na lugha ya watu wa peponi ni Kiarabu. Mtume anajibu, kwa nini tujifunze Kiarabu? Wanamuuliza watu. Kwa sababu kitabu chenu Qur'ani kimeshuka kwa lugha ya Kiarabu, alafu mimi mtume wenu ni Mwarabu, alafu isitoshe lugha ya watu wa peponi ni Kiarabu, jifunzeni Kiarabu. Matokeo vijana wengi wamesoma hapa, wametakharaji hapa, sasa hivi wako ndani ya kazi mbalimbali kubwa kubwa, lakini tunajifaharisha wametoka hapa. Wajitambue tu kama alivyosema Sheikh Mlewa kwamba wao ni Waislamu, watakiwa kusaidia kiasi gani ule Uislamu wao. Yaani sio unafuata ofisini unasema bwana jamaa mwenye kofia mtoe, atatusumbua. Mnamwona katika ile kamera. Unaeleweka? Iliwahi kutokea siku moja sisi kama baraza, kutokea watu fulani wanahitaji kwenda kuombewa, wakaja kwenye baraza. Wakati ule Sheikh Isa Shaban Simba yeye ndio mufti, mimi nilikuwa naibu wake, nilikuwa naibu mufti kipindi hicho. Na ulamaa tukawachukua na wale watu tukaenda, na tulipata appointment kwamba njooni, hamna wasiwasi, na waziri mhusika hatumtaji. Nilipofika Tumekaa tunangojea, kila kiangalia kwenye screen anaona group kubwa, mufti, naibu mufti, maulama na hivi. Sitakimbizwa kazi kwa hizi kofia, siwezi kuondolewa kazi kwa hizi kofia. Woga ukamwingia. Akaja akasema, jamani, tunataka kwanza kikao, lakini nataka kueleza jambo moja. Nini? Mimi sio waziri wa Kiislamu. Jalla jalalu. Kaambia basi bwana tunaondoka. Ah, msiondoke, tuzungumze. Nazungumza vipi? Mtu ambaye akili yako inaonyesha kwamba sisi tumefuata waziri wa Kiislamu, wakati pale hata kama angekaa ndani sisi tungemfuata tu, kwa sababu sisi tumefuata nafasi, hatukufuata mtu. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Gologosi akasema, Sheikh, mimi naona mtu achie sisi tuzungumze. Azungumze na nyinyi si basi. Kwa mufti na mimi kama ni mufti tukanyamaza. Akamwambia, sikiliza bwana, mimi Sheikh Gologosi, wewe una maana kabisa, sio mtu wa mjini, toka hapa. Una chochote, watu wote wanakusema vibaya mjini hapa. Sisi watu wa mjini bwana. Akamwambia, mimi kama wewe unifanye chochote. Sisi tunazungumza na mkubwa wako, sio wewe. Basi watu wakaondoka pale, chai imekaa imeganda, watu tasra ni mtindo mmoja. Sasa na nyinyi ambao makhiriji wa hapa Kilinjiko, kwa maneno ya Sheikh Mbewa, mjitambue, mtoe msaada. Na wala serikali haiko huko na kukufikiria wewe kwamba ukimsaidia Muislamu basi unafukuza kazi. Hakuna masala hayo, ni fikra yako tu. Serikali inawahudumia watu wote, Waislamu, Wakristo. Sasa utashangaa wapagani pia anahudumiwa, kwa sababu ni Watanzania na haki ya kuhudumiwa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu, kwa maana kwamba mjitambue. Lakini hili la uchumi ni jambo kubwa ambalo nimezungumza. Jingine ambalo naona nizungumza haraka haraka, leo muda haututoshi. Nilikuwa nimeandaa vitu vingi lakini havina mashiko sana kwa leo. Niwahimize tu kwamba kuna kitu tunakiita hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhul watan ni kulinda nchi. Yaani hii nchi hii unayoiona Tanzania inahitaji kulindwa. Kama hapafundishi amani hapa, hapa Kilinjiko panafundishwa amani, panafundishwa adabu, panafundishwa maadili. Kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeambiwa sehemu zote zilizopitishwa, haya ndio mambo yanafundishwa hapa. Na ndio maana naona vyombo vya serikali kama mkuu wa wilaya ametumwa na mkuu wa mkoa, ameambiwa aje kuonesha kwamba hapa amani ipo. Na mimi nimehakikishiwa ofisini kwa mkuu wa wilaya na hapa pia kwamba amani ipo. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuilinda amani ni jambo letu, wala sio jambo la hiari, ni jambo letu ili tuweze kuishi vizuri. Anasema wale Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambiaje Mtume? Injanahu lisilmi fajnah lahu. Kama hao jamaa itakuwa wamepondokea kwenye amani, na wewe pondokea kwenye amani. Ikiwa wameamua amani iwepo, wewe una haja kuendelea na ugomvi na wao. Kinachotakiwa ni kufanya mambo ya amani tu hapo, ni kuwa na amani. Kwa hiyo jambo la amani nataka niligusie, ni jambo muhimu, na kila mara tunawaambia makhatibu wetu, mashekhe wetu ambao wanatoa khutba za Ijumaa, Idi, nini, wazungumzie sana masuala ya amani na utulivu, mshikamano na upendo ni jambo muhimu. Jingine tunataka kuligusia ni sisi Waislamu wenyewe tupendane, tuwe na umoja, tupendane, tuache kubabaishana. Alqamu fi kalimatin taghallabu ala kulli man yubghihi. Yani watu wanapokuwa wamekusanyika au katika neno moja, wote wana mshikamano kwa kitu hiki kimoja, asema wanawashinda watu wote walio wabaya wao, wanawashinda wale watu wanaowafanyia ubaya wao, wanawashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesimama kuwa ni kitu kimoja, na ndicho alichoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hicho ndio kitu cha kufanya mahala popote. Alipofika Madina, kitu cha kwanza aliunga udugu, akatengeneza umoja, akatengeneza mshikamano, akawafanya wakubwa walio wadogo, akawafanya wenye mali walio maskini, na maskini waheshimu wakubwa. Alifanya kitu cha namna hiyo ambacho ni kitu kikubwa sana katika kujenga umoja na mshikamano.
Sema wal furqatu babu dhufi fi umamin, yani anasema kutengana tengana ni mlango wa unyonge katika mataifa. Taifa ukitaka lipate unyonge basi litengane tengane, ndio lazima watu wakae hali ya kuwa ni wamoja, na hakuna faida katika kutengana. Kwa hiyo mimi nisiseme sana, na mniwie radhi, nitaka kuyasema sana nayaacha, lakini nawashukuru na nawapongeza kwa kazi mnayoifanya. Nimeiona ni kazi kubwa, na tutashirikiana. Ama upande wa mambo ya scholarship tunazo. Mimi nimepewa scholarship za mwanzo 200 kila mwaka, napeleka watu 40 kwa muda wa miaka 5, na kwenda kusoma kule sio kwa wanaume tu, na wanawake wanatakiwa. Kuna mambo mengi yanasomeshwa kule. Utaalamu ule wa TEHAMA ametuonyesha pale kwa ngazi ya juu, nafundishwa kule. Mambo ya dini yanafundishwa kule, taaluma nyingine hizi zinafundishwa kule. Vijana wako kule wanasoma sasa hivi, tunao vijana 81 mpaka sasa hivi. Yaani 40 mara mbili mwaka wa pili huu. Kwa hiyo ni watu 80. Mmoja nilimwombea mimi kwamba huyu mchukueni tu, hata kama kufanya interview mchukueni, mtamuona ana akili nyingi. Na kweli wenyewe wamekubali kwamba sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo wanasoma kule, wanasoma ni nchi karibu 48 duniani ziko pale. Kwa wanajifunza watoto wetu wa Kitanzania mambo mengi sana wanajifunza, sababu wanakutana na watu aina 48. Lakini nashukuru kitu kimoja, watoto wa Kitanzania walioko kule, nilipokwenda nilipitia chuoni kwenda kuwaona na kuona uongozi, nikapata sifa kwamba wanaoongoza kwa maadili na adabu na akhlaq ni watoto wa Kitanzania, kiasi cha kwamba hata akienda getini ataka kwenda nje kabisa ya chuo wanamruhusu tu, hana neno. Tanzania wewe nenda, huna neno. Lakini nchi nyingine nani? Nigeria, hapana, wewe ngoja. Lakini Tanzania anaachiwa tu kwa sababu ya shule kama hizi za Kilinjiko, kazi inayofanywa ndio inatoa matunda kule nje. Tunaziomba shule zetu ziendelee kufanya kazi nzuri, na mimi kama kiongozi wenu niko tayari kushirikiana na watu wote. Jamani, mlango wa BAKWATA umefunguliwa, na ulifunguliwa siku ile ya mwanzo nilipoingia mimi kwenye nafasi hii. Nilizungumza kabisa kwamba mlango wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania umefunguliwa, uko wazi, mtu yote mwenye kutaka ushauri, mwenye kutaka kuleta alionayo. Wataalamu sisi tunawataka. Mimi mashehe wote hawa mnaoona, mashehe hawa wenye viti pamoja na mashehe na makatibu wetu, nimekushawaeleza lazima washirikiane na wataalamu katika kila jambo. Ikiwa kuna jambo lolote linamhitaji mtaalamu, awe ngazi yote, awe profesa, awe nani, tunamhitaji. Niliwahi kumwomba mkubwa mmoja nipatie wataalamu, akanipatia wataalamu wengi tu, maprofesa wakaja, tukazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na maendeleo. Wakati wa ile wa BAKWATA ile ya kwamba ukienda BAKWATA si yuko hivi, si makafiri. Sasa kafiri wewe unatukadiria wewe bwana, wewe mwache Mungu. Ndio atakayejua kama si makafiri au Waislamu. Maana kafiri tafsiri yake unaijua bwana, unasema tu bwana. Siseme seme tu hivi hivi, utajikuta uko motoni bure, alafu tunatoa sisi tuko peponi tunaangalia tusoma soma kasida leo. Njooni BAKWATA mshirikiane na chombo chenu, hiki ni chombo chenu kikuu. Njooni mtoe mawazo. Kina Profesa Asad wako hapa, wakina nani wako hapa, Jozi yuko hapa. Njooni msijibane hapo, msiseme seme kando. Mimi namtaka mtu aje mbele, aje azungumze kwamba jamani, sisi msaada wetu ni huu. Mbona kuna hiki hatukioni kinakwenda vizuri? Tunataka hiki hiki hiki. Kwa mfano namaliza. Hapa shuleni hapa kuna ekari 533 kwa mujibu wa maelezo, nadhani alikuwa mkurugenzi, alikuwa mkuu wa chuo. 533 sio mchezo. Kuna taasisi nyingine imekamata ardhi ya ukubwa kama huo, watu sio ukubwa kama huo, 100 tu yupo.
Watu wakichukua eneo la msikiti, ilikuwa eneo mdogo pale msikiti na kijiwe cha kunywa kahawa, jobless fulani maskani. Sasa namna gani bwana? Wewe unafikiri ni wewe tu, kuna watu wanakuja baadaye. Wewe baadaye utakuwa mbolea tu, utakuwa ushakufa. Na kuna watu watakiwa lazima watengenezewe mazingira, wakija wakute mambo yamekaa vizuri, watu washike ardhi. Baadaye unapiga kelele tu, serikali inatuonea, hatupewe ardhi. Sasa serikali itakuja kuambia bwana chukua ardhi, si mpaka uende mwenyewe. Na sasa na mtu anataka mke afu kakaa. Sasa ndio watu wanakuja bwana, inshallah sana mke huyu. Hawezi. Nenda kapose kama dume. Umeeleweka si mpaka hapo? Sasa wewe nenda tutafute ardhi, tukamate ardhi, maeneo makubwa sana. Huu wito wangu kwa Waislamu wote, sio BAKWATA, taasisi zote za Kiislamu zote tukamate maeneo. Alafu mnapenda sana maeneo ya mjini. Masisi tutokaje mjini? Sio watoto wa mjini. Ndio, lakini mtakuwa na kieneo chenu cha 20 kwa 30. 20 kwa 30, ndio eneo. Angalia watu Kilinjiko. Mimi siku moja zamani napita siku kama miaka 90 hivi, napita kuna Kilinjiko inafikia ile pori. Ah, jamaa. Wamekuja kukaa, lakini ndiye leo mnaona raha hapo, ni raha tu hapo. Sasa ni watu walikuwa na fikra kubwa za mwanzo, wakaamua kuchukua eneo kubwa. Waislamu mmekaa tu, viongozi wangu wa mikoa, mashehe wangu, chukueni maeneo. Mimi nataka kuambia ni baada ya miaka 10 15 ijayo itakuwa hatuna ardhi ya kutosha. Ardhi itakuwa kila mmoja kishapata ardhi yake, nyinyi mtabakia mko tu mnauma uma tu. Hakuna sehemu ya kujenga, hata akija mfadhili hamwezi kumwambia ardhi hiyo jenga chuo kikuu, hamna. Hamkushika. Hayo ndio maendeleo. Tushike ardhi, tushike maeneo, tufundishe watoto ndani na nje ya nchi, tufundishe. Haya ndio mambo ya kufanya, ndio mambo ya kufanya. Haya maneno ni maneno ya dhahabu, takuja kuyakumbuka baadaye huko mbele, kwa sababu kama hatuweza kushika ardhi tumekaa tu. Mfano wake mkubwa ni hapa hapa tulipo. Mimi nawapongeza sana Sheikh Muhammad Kasim. Japo kwa sijakujua, alikuwa nakuona tu kama nasema huyu. Nasema huyu bwana huyu Muhammad Kasim huyu yule wa shahada la ilaha illa Allah anafukuza nzi. Lakini kumbe mfanya jambo kubwa namna hiyo bwana. Bwana mfanya jambo zuri sana. Mfanya jambo zuri sana. Wewe ndio nimekujua sasa. Shamjua na. Shamjua. Kumbe mfano makubwa sana. Mimi nilikuwa namuona huyu anataka kusema nini Muhammad? Sema. Nataka tukatana majina. Wewe Muhammad unataka kusema nini? Lakini kumbe kama jambo kubwa sana. Hiyo ni kiigo kizuri jamani kwa Waislamu. Mimi akili yangu iko hapo. Hiyo ni kiigo kizuri cha hapa Kilinjiko. Kila mmoja atafute eneo kubwa. Alafu sio lazima iwe mjini, hata mbali. Alafu kuna mambo mengine, kuna mambo ya kilimo. Mnapiga kelele mambo ya kilimo. Mbona hamlimi nini? Hamlimi korosho? Kwa ndio ufukara mlionao. Kadha alfaqru an yakuna kufra. Ukiwa au maskini unakaribiwa kuwa ni ukafiri hasa. Ikiwa mtu huna pesa, Yuko mtu mmoja siku moja kutoka msikitini ananiambia, Sheikh, hali yangu mbaya sana, una chochote nikupe? Nikatoa 10,000 kama. Sasa da, jamani nimeswali kweli kweli, lakini wapi? Ataangalia huyu mtu anaweza mara moja akaingia katika kufuru. Kwa hiyo mawazo yake niliyoyaona, kaona huyu sasa hivi atakajikuta ametoka huyu. Unaona? Kana ngoja nimuongeze kidogo. Kama bwana wewe usiende huko bwana, wewe nenda na nini kwa nani utanifuata. Sasa kada alfaqru an yakuna kufra. Asema ma ahsana dina wa dunya idha jama, ni uzuri ulioje huo wa dini na dunia, yani dini afu mtu akawa na mali vikiwa pamoja, ni uzuri ulioje. Kwa maana ya kwamba fanyeni mpango muwe mnaendesha dini, lakini msiache kutafuta mali. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Msiache kutafuta mali. Tuchukue mikopo ya halali, sio kuwa na riba. Tufanyie mambo, tujenge mashule, tujenge nini, tufanye mambo yetu mazuri. Hayo ndio mambo ya kuyafanya. Inshallah nimezungumza sana, lakini ala labibi takfihi ishara. Mtu ukimwambia sana basi anajua cha kufanya. Mwisho tuiombee nchi amani, utulivu, na tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Na wasaidizi wake wote, na Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi, waweze kutuongoza vizuri, lakini nchi yenyewe iwe na rutuba, iwe na mvua nzuri, na tuwe na mafanikio, na Mwenyezi Mungu atupe utulivu. Maana kuna ugonjwa, sio ugonjwa siku hizi hawaiti ugonjwa, wanaita afya ya akili. Kana kwamba anasumbuliwa na afya ya akili, wanakataa kuambia yule mkichaa. Wataalamu watu hatari sana. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na afya ya akili, tuweze kuyafahamu mambo yetu tunaoambiwa na kuweza kuyazingatia. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.